Ni mara chache sana kusikia uamuzi umefanyika wa kuweza kumfukuza kocha alafu akarejeshwa kwenye kikosi tena wakati huo huo. Ni mara chache sana inaweza kutokea hivyo, maanake ni kwamba maamuzi kuweza kubadilishwa mara baada ya mtu kuweza kutimuliwa, lakini Yanga imefanyika hivyo. Wameeleza sababu za kuweza kumrejesha kocha wao katika timu hiyo ambayo walimfukuza kazi au walitajwa kwenye orodha ya wale ambao walikuwa wameondolewa kwenye benchi zima la ufundi la klabu hiyo au kutokuifundisha tena klabu hiyo ya Yanga. Sasa sababu ni zipi za kuweza kumrejesha kwenye kikosi ama kuweza kumrejesha kundini? Kama nilivyokuambia, ni mara chache sana maamuzi yakifanyika halafu yakageuka tena. Yaani umeambiwa kwamba kuanzia leo huhitajiki eneo hili, halafu baada ya saa kadhaa au baada ya siku moja ukaambiwa hebu rejea, kuna 1 2 3. Ndicho ambacho Yanga wameweza kuweza kukifanya. Sasa wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni kipi kilichofanyika au kwa nini wamemrejesha na kwa nini walimtimua. Kwa nini hawakufikiria mwanzo kuangalia kwamba nani na nani anatakiwa kuweza kutimuliwa na nani ambaye hatakiwi kuweza kutimuliwa? Karibu sana, majibu yako hapa utayapata kupitia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, wewe jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa umetengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuzipata kila siku. Na uzuri ni kwamba bado kuna taarifa nyingi sana, mambo mengi yanatokea. Yaani wakati huu nazungumza kuhusiana na taarifa hii, kuna taarifa nyingine bado iko njiani inakuja na nitakuletea kupitia hapa. Tufuate pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Sasa ninayo majibu ya maswali ya waliokuwa wengi wanajiuliza uamuzi wa Yanga kumrudisha kocha wa viungo ama kocha aliyekuwa kwenye eneo la kiungo, na uongozi wa Yanga umetoa ufafanuzi rasmi sababu kubwa ya kocha huyo Edem Motos kuweza kurejeshwa katika kikosi hicho cha Yanga na kutokuwa sehemu ya benchi la ufundi kama ilivyokuwa mwanzo, au taarifa ambayo waliweza kuweza kuitoa mwanzo walivyovunja benchi hilo la ufundi. Awali Edem alikuwa sehemu ya watendaji wa benchi hilo la ufundi ambalo limeshakwisha kuvunjwa au lilivunjwa, na yeye alikuwa ni muhanga mmojawapo waliojumuishwa katika uvunjwaji huo. Lakini baada ya majadiliano na uongozi waliona kocha huyo aendelee kwa ajili ya kuweza kuwapa utimamu wa mwili kwa upande wa wachezaji, kwa sababu ndiye kocha wa viungo. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, amesema sababu kubwa ya kocha huyo kubakishwa imetokana na kutokuwa na muda wa kutosha wa kufanya kazi yake, hasa programu yake aliyoiwasilisha kwa viongozi baada ya kuikuta timu ikiwa katikati ya mashindano. Hassani Bumbuli amenukuliwa na kusema hivi: suala la kuandaa utimamu wa mwili kwa wachezaji linahitaji muda na utulivu, hivyo kwake yeye hakuwa na muda huo wa kufanya programu zake na uongozi umempa nafasi zaidi. Ni kama second chance hivi ambayo ameweza kupewa jamaa mwamba amepewa, na kama una kumbukumbu vizuri, hana hata miezi mitatu toka alivyotangazwa kuwa sehemu hiyo ya kikosi cha Yanga. Bumbuli anasema pia sababu nyingine ambayo viongozi waliona wambakishe kocha huyo ni kutokana na kutokuwa na muda wa kutafuta kocha mwingine wa viungo. Hiyo ni sababu namba 2. Anasema hivi, namnukuu, uongozi ulishanunua na kuwekeza katika vifaa vinavyoendana na programu zake, hivyo wameona busara kumpa nafasi zaidi na kuangalia maendeleo yake. Edem yuko tayari kambini pamoja na kocha wa muda Juma Mwambusi wakiendelea na program zao. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Bwana Hassani Bumbuli kuhusiana na zile sababu ambazo zimewafanya kuweza kumbakisha ama kuendelea kubaki na Edem, kocha wa viungo ambaye Awali kwenye uamuzi ambao waliufanya na yeye alijumuishwa au alitajwa, lakini wamegundua na kuona kwamba kuna vitu bado hakuvifanya au hana hatia, kama ambavyo taarifa zetu za mwanzo tuliweza kufahamisha juu ya kile ambacho alinukuliwa nacho mshauri mkuu Senzo Mbatha-Mazingisa, na akasema kwamba baada ya mazungumzo walivyozungumza wakaona kwamba hakuwa na hatia bwana Edem, hivyo wakaona ni vyema kuendelea kuwa naye au wameona ni vyema kuendelea kuwa naye. Na taarifa mpya ndio hizo, sababu za yeye kubaki au kwa sehemu ya benchi la ufundi la kikosi hicho zimeweza kuelezwa na kuwekwa wazi. Jamaa alitokea Canada wakati anajiunga na Yanga au wakati anapewa mkataba wa kuweza kukinoa kikosi hicho cha Yanga, na ni busara naweza kusema kwa upande wangu Yanga walichokiamua, kwa sababu tena kuanza kutafuta kocha mwingine wa viungo, yani kuna kazi kubwa sana ambayo wanatakiwa waifanye, na ukizingatia kocha huyu amekuja na kipindi kirefu Yanga hawakuwa na kocha wa viungo. Kama una kumbukumbu vizuri, kocha wa viungo aliondoka na wakakaa bila ya kocha. Kwa hiyo wamempata kocha tena wakamfukuza, lakini wamemrudisha tena. Sasa maswali yote yamejibiwa, au kila ambacho kilikuwa kina ulizwa kuhusiana na kwa nini imekuwaje, mbona hawaelewi kwa nini walifanya uamuzi alafu tena sasa hivi wamebadilisha. Hayo ni maswali ambayo wengine wanaweza akawa wanajiuliza au watu walikuwa wanajiuliza. Kuna mdau mmoja akasema kwamba maamuzi haya inawezekana yalifanyika bila kushirikisha baadhi ya watu, lakini baada ya sasa watu wengine kushirikishwa wakaonelea kwamba kuna vitu vingine vimeenda ndivyo sivyo. Lakini hayo ni majibu yalikuwa ya kufikirika. Sasa majibu rasmi ni hayo ambayo nimeweza kuweza kukufahamisha na kile ambacho amekizungumza mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli. Big up sana kwa Deo Mkanula, anasema mwenyekiti Mshindo Msola, itisha kikao mapema pale timu inapokuwa kwenye mwelekeo mbaya au uongozi mbaya, ili tuweze kutatua mapema, maana mnatunyima furaha sisi mashabiki. Michezo 18 tumeshinda michezo 10, sare 7, kufungwa 1. Sasa uongozi mnatufariji nani au waelewa hautaki kuambiwa, tunataka sisi kutamba mbele ya mikia. Haya ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana pia kwa Chazi Matenyamu kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia big up nyingine kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda, lakini mwingine ni Zaruna Mwanajimba. Nikukumbushe ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo, na wewe jiunge tu kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.